Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulielezea baadhi ya namna anavyoswalisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na zile sura alizokuwa akipenda kusoma. Tukaelezea swala ya asubuhi alikipenda kusoma zile atwalul mufassal, lakini na kariri tena hili, kutunga ni muhimu sana. Hii ni sunna, huna makosa ukisoma wal asri na inna atainaka al-kauthar, huna makosa. Na ikiwa penda swala ndefu, ukiswali sunna tawilisha. Tamsikia mtu kulalamikia kwambia shekhe, wewe tuswalisha haraka haraka, lakini yeye pia akiswali peke yake uswali haraka haraka. Sasa wewe wapenda swala ndefu kwenye jamaa tu, wewe swala sunna, sikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani swala ya sunna na swala ya faradhi ipi ilikuwa ndefu. Kama wewe ataka kweli sunna, fuata hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akiswali swala za usiku ilikuwa kwa uchache akisoma aya 100. Na aya 100 si qul wallahu kuikariri qul wallahu ahad qul wallahu ahad, aya 100 kwenye sura zenye zaidi ya aya 100, maana yake ni aya ndefu ndefu hizo. Na safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaswali, akaja bwana akamfuata usiku. Basi aliamua mwishowe, alinena mimi nitamkhalifu. Akimaliza akamwambia Rasulullah, alikuwa ameamua kukhalifu. Akamwambia Mtume akamwambia sikukwambia unifuate. Maana alisoma suratul Baqara raka ya kwanza, raka ya pili akasoma suratu Al-Imran, raka ya tatu akasoma suratul Nisa, raka ya nne akasoma suratul Maida, fululizo kisimamo kimoja hizi, raka mbili hizi, raka mbili hizi. Sasa na sisi tupendao, hebu tujijalie sisi wenyewe. Mtu aseme mimi usiku nikiinuka nataka nisome marathon, shika mswahafu, shika simu, soma, halas, hakuna tatizo. Waweza kuna tatizo kushika simu ndani ya swala, bora usichati tu, sio kaona message ukatena sasa ukamjibu mtu niko ndani ya swala. Wewe soma tu ndani ya swala, shika simu ndani ya swala uendelee kusoma, haina neno. Kiwa huzipati kwa moyo, au shika mswahafu pia haina neno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kadhalika imepokewa akisoma sura za kawaida hiyo hiyo swala ya asubuhi, idha shamsu kuwirat wal-layli idha yaghsha, ila alikipenda alfajiri akisoma Hamim, Alif Lam Mim, surati Sajda, Alif Lam Mim Sajda, alikisoma raka kwanza na raka pili suratul Insan, hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hii ni sunna, hii waweza ukaifanya kwa sababu alikuwa hosi. Mara nyingi Mtume swalla sallam alikisoma hizi. Kadhalika usiku wa Ijumaa alikipenda usiku wa Ijumaa ile Alhamisi kupambaukiwa Ijumaa, swala ya Isha, alikipenda kusoma sura ya kwanza akisoma suratul Jumua, yani raka ya kwanza akisoma alhamdu kisha na suratul Jumua, raka ya pili akisoma alhamdu na suratul Munafiqun. Na wanavyoni wamezungumzia malengo na madhumuni ya kuzichagua sura kama hizi kuzisoma ule usiku wa Ijumaa ili kupambaukiwa Ijumaa, maandalizi ya maelezo yaliyomo huku, namna ya kutoa sadaka kwenye sura ya kwanza, namna ya kukimbia sifa ya unafiki katika sura ya pili. Kadhalika sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala ya dhuhuri alikisoma kiasi cha aya 30, namna hiyo, aya 30. Maswahaba wasema walikija Mtume ndio sallallahu alaihi wasallam ameingia ndani ya swala, wakenda wakitawadha na kutawadha ilikuwa mtu aenda sehemu za Baqii, ni mbali, si kama hapa, ni hapo hapo, mbali mahali pa kutawadha. Na akija bado Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwenye rakaa kwanza.
Lakini kama nilivyosema, ilikuwa watu wakiswali ya dhuhuri wakimaliza hakuna endao kazini, wewe utawilisha, hakuna neno. Pili, walikuwa wanayeswali nyuma yao wampenda, wafurahia swali kuliko kuangalia sunna ya kurefusha. Kadhalika alikisoma hiyo hiyo swala ya dhuhuri, wasamai watariq wasamai dhatil buruj wallayli idha yaghsha wadhuha, hiyo hiyo swala ya dhuhuri. Ama swala ya alasiri akitawilisha akisoma aya 15, lakini mara nyingi akisoma sura fupi fupi. Swala ya alasiri ndo swala fupi zaidi. Kile ikiwa fupi ni bora swala ya alasiri, kwa sababu wenyewe wakati wa alasiri nao ni wakati mfupi. Ama swala ya magharibi alikuwa akianzia wadhuha kuja chini huko, wadhuha kuja chini, si sana kusoma, ni mara moja moja ilitokea akasoma walmursalati, surati Muhammad, ni mara moja, lakini kawaida yake ilikuwa mara nyingi akisoma kuanzia wadhuha kuja chini swala ya magharibi. Lakini kuna misikiti na baadhi ya maimamu wao kila siku wao ni walmursalati kwenda mbele swala ya magharibi. La, swala magharibi yatakiwa wadhuha kwenda chini. Isha sawa, kuanzia wadhuha kwenda juu, sasa panda mpaka ufikie qad samia, sawa, hakuna neno. Swala magharibi pia, kwa sababu wakati wa magharibi ni mfupi. Na ajabu utakuta mtu hataki swala ya magharibi iwe fupi, lakini baada ya swala hakai magharibi akamtaja Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Magharibi, yani baada ya magharibi watu ilikuwa zamani wakumbuka watu walikuwa magharibi mtu hafanyi kazi. Yeo magharibi watu waangalia game. Yeo magharibi watu ndio time ya kuangalia TV. Wenyewe wakwambia ma baina al-maghribi wal isha yafalu Allahu ma yasha. Ni wakati muhimu sana baina magharibi na isha, ni wakati muhimu sana, wataka watu waishughulishe na ibada. Lakini leo hakuna atakaye kuishughulisha na ibada wakati kama huu. Zamani hata maduka ilikuwa hayafunguliwi baina magharibi na isha, watu wako kwenye hizbu au watu wakisoma adhkari, soma ratib, ukisoma Qur'ani, au ataka msikitini asojua kusoma asofanya lolote, ima kuna madarasa akisikiliza, au atashikia tasbihi yake au bila tasbihi, vile apendavyo yeye. Lakini magharibi na isha ilikuwa ni wakati ambao kwamba watu wakiuhuisha. Lakini leo magharibi na isha ndio wakati wa kupotezwa, na tumetukuliwa na hizo habari ndio zimetutukua sana. Tafikiri habari zenyewe zatoka kwa Mungu, na habari urongo mwingi kushinda ukweli. Lakini basi mtu ona akikosa habari kama amekosa maisha. Hau umeiua habari ndio umefadhika nini? Fulani SGR imefungwa ndio umefanya nini? SGR imefunguliwa ndio umekuwa nini? Pekee tuzungumze na Mungu wako, mpe habari Mola wako wakati huo, usisikilize habari, toa habari kwa Mola wako. Keti wewe na Mola wako magharibi na isha, umpe habari. Watu walikisoma adhkari, ya farij alham wa ya kashif algham ya man li'abdihi yaghfir wa yarham astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah min alkhataya ya alima sirri minna la tahtika sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ona zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhkarul masao zimekusanywa, walikizisoma baina magharibi na isha. Akimaliza isha khalas, wakisha kuswali isha rudi zake nyumbani kwa wakati wa keti na familia. Lakini magharibi na isha siku hizi umpatao endao nyumbani hendi kwa ajili ya familia. Wengi lengo si familia, lengo ni kwenda kuangalia habari. Tena mashaallah walivyokuwa na afia, wataziandama chaneli zote. Mwambie hii huanza saa 1:30, ngoja tusikilize na huku wamesema nini. Haya, huku na huku akisema ndo imekuwa nini. Lakini huo ni wakati wewe watakiwa uzungumze na Mola wako. Kuna bwana mmoja ilikuwa magharibi hapendi kuzungumzwa dunia, habari ya dunia hapendi kabisa. Siku moja akapotelewa na zamani, wajua pesa watu walikitia kwenye mifuko, kifuko sura namna hii, kisha ufungwa, kisha ukakiweka mahali. Chikampotea siku nyingi. Siku hiyo mtoto wake akakiona, akaja mbio msikitini, ba zile pesa nimeziona. Akamwambia, mwanangu, hukuona kuzungumza na mimi kuhusu dunia ila wakati huu wa magharibi? Haya.
Adabu sasa nimejitia mimi kwamba mwanangu hakujua umuhimu wa huu wakati, zile pesa zote akazitoa sadaka lillahi taala. Yani wewe niletea mimi dunia ma baina al-maghribi na isha, mimi niko wakati ndo waktu safa maa maulaya, wakati wa raha pamoja na Mola wangu. Wewe waja kunikatisha kwa pesa mmeziona. Maana ingekuwa sisi mashallah kijana wewe mwaminifu ujana, bora. Kadara nafsa, amemtia dhiki kumtajia habari ya dunia wakati wa magharibi na isha. Lakini leo sisi wakati wa magharibi na isha ndio hupanga dunia. Nasallallahu salama wa alafi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.